Hampendezi Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie, sio swala la dini, sio swala la dhehebu, ni swala linalohusu mahusiano yako na Mungu. Unaishije ukiwa hapa duniani? Kundi la pili ni lile ambalo linajitambua ya kwamba wataondoka na wanataka waondoke vizuri. Kwa hiyo wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, wanaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, wana hofu ya Mungu. Watu hawa wanamaliza vizuri. Watu hawa ambao wametengeneza mahusiano yao na Mungu kwa njia ya kumwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao, hawa wanakuwa wamemaliza vizuri. Ndugu zangu, sisi tunapokuwa katika ibada hizi za mazishi na kuaga mwili, huwa hatunaga swala la kusema kamlaze mahali pema peponi, kwa sababu mwenye uamuzi wa kufanya maamuzi hayo, mwenye uwezo wa kufanya maamuzi uende wapi, ni wewe ukiwa hai. Ukiwa hai ufanye maamuzi. Hebu wewe pata picha, mtu anaishi maisha ya ajabu machafu hapa duniani, ni muuaji, alafu leo tunakuja tunakaa tunasema kamlaze mahali pema peponi. Kwa nini unamfanyia maamuzi mtu? Mwache afanye mwenyewe akiwa hai. Wakati wa kufanya maamuzi ni wakati ukiwa hai, ya kwamba unataka umalize vizuri au unataka umalize vibaya. Siku moja nikiwa pale Dar nikaona gari moja. Unajua kuna magari yanaandika maandishi huku nyuma, na wengine wanaandika maandishi mazuri. Sasa lile gari lilikuwa mbele yangu, kwa hiyo nikawa nasoma. Lilikuwa limeandikwa hivi: ishi maisha mazuri ili wakati wa mazishi yako tusijaribiwe kudanganya. Hebu mwambie jirani yako, ishi maisha ya kumpendeza Mungu
Ishi maisha ya kumpendeza Mungu
ili wakati wa mazishi yako
wakati wa mazishi yako
tusijaribiwe kudanganya, tusijaribiwe kusema uongo.
tusijaribiwe kudanganya, tusijaribiwe kusema uongo.
Maana nimehudhuria mazishi mengi, sijawahi kusikia kwa kweli huyu jamaa alitutesa, mambo aliyofanya, anasikia tu alikuwa mwema, hata kama ni mwizi, hakuna wa kuziba pengo lake. Sasa jamani, mnataka tupate wa kuziba mapengo ya wezi, vibaka, wanaotembea na wake za watu, nasema hakuna wa kuziba pengo lake. Kwa hiyo nataka tupate wa kuziba pengo aendelee kuharibu ndoa za watu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hata mtu anaposimama aseme huyu aliishi maisha ya kumpendeza Mungu, watu waseme ni kweli. Maliza vizuri na Mungu.
Amen.
Na njia nzuri ya kumaliza vizuri ni kwa njia ya kufuata mpango ambao Mungu ameuweka. Kuna njia moja tu ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Kuna njia moja tu ya kwenda mbinguni. Biblia yangu inaniambia Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba, kwa Mungu, isipokuwa ni kwa njia moja ya kumwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Biblia yangu inasema ya kwamba hakuna jina lingine walilopewa wanadamu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina moja, jina la Yesu Kristo, ambaye aliacha enzi na mamlaka mbinguni, akautoa uhai wake pale msalabani, akaimwaga damu yake pale msalabani ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Yesu Kristo.
Aliyeutoa uhai wake pale msalabani ndiye amefanyika kipatanisho. Hakuna mwanadamu mwingine, hakuna nabii, hakuna kuhani aliyeutoa uhai wake, aliyeimwaga damu yake, isipokuwa ni Yesu Kristo. Na unapomwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, yeye anakupa uzima wa milele. Yeye anakugeuza na kuwa kiumbe kipya. Yeye anakufanya kuwa mwana wa Mungu. Anarudisha mahusiano yako na Mungu. Na inapofika wakati wa kuondoka, tunasema huyu mtu ameondoka vizuri, maana ameondoka akiwa amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, na malaika wanampokea karibu mbinguni. Ni ule ubinadamu tu unatutesa. Unajua wakati mwingine tunapohuzunika ni ubinadamu tu. Mimi nilipomaliza, baba yangu alifariki nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya fanya kazi. Nilipofaulu darasa la saba, mama akaletewa taarifa, mtoto wako aliyekuwa anakusaidia kazi sana amefaulu, anakwenda sekondari Mwanza. Alipiga yowe akalia. Uwe, mume wangu anaondoka nyumbani, nitabaki na nani? Nani atatunza hawa ng'ombe? Akina mama wengine wanambia, mama, tutakuchapa fimbo. Mtoto anafaulu kwenda sekondari unalia. Ukweli ni huu, sio kana kwamba alikuwa analia kwa kuwa nimefaulu kwenda sekondari, ila upande wa pili wa shilingi anajua kwamba huyu shughuli alizokuwa ananisaidia pale nyumbani sitamuona tena. Lakini hakuwa analia kwa sababu nimekwenda sekondari. Na leo mpendwa wetu George Musa anapoondoka, sio kana kwamba tunahuzunika kwa sababu ameondoka, ila tu ni ile hali ya ubinadamu. Tumemzoea, ni mchungaji, ni mtunza hazina wa jimbo. Ule ubinadamu watumishi wa Bwana ipo tu, lakini sio kana kwamba tuna hofu ya kwamba amepotea. Ndugu George Musa amekwenda mbinguni kwa Bwana. Haleluya! Lakini ubinadamu upo. Na hata mimi hapa ninasikitika kweli. Nilipokuja hapa mwezi wa ngapi? Wa nane? Wa nane ilikuwa Ancient Promise. Alininunulia begi moja zuri, ambia nimejisikia mimi na mke wangu tukubariki kwa hili begi. Na ile begi nimekuja nayo liko kwenye gari. Kwa hiyo binadamu ninasikitika. Rafiki yangu ameondoka. Lakini kwa upande mwingine ameondoka akiwa amemwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yake. Sasa hivi amepumzika kwa Baba, malaika wameshampokea, anafurahia mbinguni. Haleluya! Leo muda ni mfupi, huwa katika sehemu kama hizi na mimi tayari nasikia nimeshachemka, lakini basi niishi hapo. Fanya uamuzi. Kweli najisikia kuchemka kuongea habari za Yesu Kristo, lakini tumalizie. Fanya uamuzi wa kumwamini na kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi katika maisha yako, ili uweze kumaliza vizuri, uweze kuwa heri. Kama uko mahali hapa hujatengeneza mahusiano yako na Mungu, hujamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, nikupe nafasi ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Hebu niombe wote tufunge macho. Usipoteze nafasi hii. Usijifariji kwa dini au dhehebu wakati unajua mahusiano yako na Mungu si mazuri. Wewe unajua maisha yako. Leo ninakushauri, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Mwamini na umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi katika maisha yako. Kama uko mahali hapa unataka kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo, nyoosha mkono juu. Niombe pamoja na wewe. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sitakusumbua kwa sababu ya muda. Hapo hapo uliporudia maneno haya. Sema, Ee Mwenyezi Mungu, nimelisikia neno lako. Ninajua nimefanya mambo ambayo hayakupendezi. Leo nakurudia wewe.
Leo nakurudia wewe.
Ninamwamini na kumpokea Yesu Awe Bwana Mwokozi katika maisha yangu. Nami natamka ya kwamba nimeokoka na mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu nisaidie niendelee na maisha ya wokovu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wamelisikia neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya hawa ambao wamekuamini na kupokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao. Ukawasaidie wakaweze kuendelea na wokovu. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Wewe ambaye umefanya maamuzi ya kumwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, kanisa la watu waliookoka. Mtafute mchungaji, nenda kaabudu huko, utapata mafundisho, mchungaji atakulea na wewe utakulia wokovu wako, na wewe utakuwa mwana wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki.